Nimekuja hapa asubuhi hii ikiwa ni mwendelezo wa kupita kwenye shule zote za kwenye mji wetu huu mdogo wa Kateshi, lakini kwenye wilaya yetu hii ya Hanang'. Lakini napita kote huku kwa maelekezo maalum kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amenituma nije hapa niwasalimie na nimfikishie salamu zake za pole, za upendo, pia na salamu za mwaka mpya kwenu nyinyi wanafunzi pamoja na walimu. Tumeanza mwaka mpya, tumeanza muhula mpya, tumeingia kwenye vidato vipya. Naomba niwaombee sana mwaka 2024 kimasomo ukawe mwaka wa neema kwetu. Leo ni tarehe 8. Kwa kutoka leo tarehe 8 tulikuwa tunategemea watoto waripoti shule. Na mara nyingi siku hizi za awali panakuwa pana changamoto, unakuta watoto kadhaa bado hawajaripoti, lakini tunategemea tuwapate tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa siku ya mwisho kupata watoto. Kwa hiyo naomba kuanzia leo hii maafisa elimu kata, watendaji kata na timu yote ambayo inajua kwamba mimi nahusika na masuala ya elimu waanze kufanya ufuatiliaji wa watoto wote ambao walitakiwa kuripoti shule ambao bado hawajaripoti shule, ili tuweze kujua kama kuna watoto wenye changamoto tofauti, changamoto maalum tuweze kuzifanyia kazi. Ambao hakuna changamoto maalum ni uzembe tu, mzazi kaamua kuto kumpeleka mtoto shule haraka, basi tuweze kuwashughulikia. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ni kwamba kutoka leo tarehe 8 tunaiweka tarehe 9 na 10 ndio siku za mwisho za watoto kuweza kuripoti shule ambao hawana changamoto. Kwa hiyo mzazi, kama mwanao ana changamoto maalum na hujaripoti shule, umeamua kukaa naye, sisi tutakuchukulia wewe kama ni moja kati ya wahalifu wanaorudisha nyuma maendeleo ya watoto katika sekta ya elimu, na tutakushughulikia kulingana na mujibu wa sheria, kanuni ambazo zipo zimewekwa vizuri kabisa.